Party ya bidada hapa Anjella Welcome Party ambayo itafanyika pale Konde News Worldwide. Baadaye mida kuanzia saa 2 kutakuwa na red carpet. Kufika mida ya saa 3, saa 4 bidada atapata wasaa wa kuonyesha kipaji chake kisawasawa, ataimba vizuri na atakuja na live band. So tuwakaribisha watu wote kuja kushuhudia kipaji chake. Sio tulikuwa tunamsifia tu anajua kuimba, anajua kuimba, kwa sababu hata kwenye all night watu wanalalamika ameimba kidogo. So nadhani leo itakuwa na nafasi ya watu kujua zaidi kipaji cha Anjella, lakini pia kushuhudia akiwa na perform live. Lakini pia kwa kutambua misingi ya sanaa Tanzania na kuwa moja kati ya watu ambao tunakumbushana vijana kwa vijana, tunakumbushana wenzangu kwamba lazima tupate misingi ambayo imewekwa ya serikali na taasisi za serikali ambazo zinasimamia muziki. Tumepata baraka kidogo. Leo tumekuwa na wazee wetu wa BASATA hapa, na akasema kwa kuwa mnamtambulisha Anjella basi ni vyema mtambulisha akiwa na certificate yake inayomtambua ambayo BASATA ina serikali inamtambua, itakuwa inamtambulisha, ambacho ni cheti kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. So mbele ya macho yenu mtajionea akiwa anakabidhiwa na viongozi wetu wa BASATA tuko hapa. Nadhani ajenda kuu ni hizo mbili, lakini pia chukua fursa hii pia kuwatambulisha Watanzania wote na wote ambao wako mbele hapa kwamba kama unavyojua mimi Harmonize na Mastermind Tanzania tumeingia partnership, ni timu moja. Tulianza na product yetu inaitwa Yes Sigara, lakini pia tumeamua kuja na team. Kuna teams ya green ambayo ni hii hapa na kuna blue. So official team Konde Gang wote mtaani huko, hili pia ni jumba letu baba. Lakini kuvuta sigara sana ni hatari kwa afya yako, lakini pia haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18, uzingatie hilo. So iwapendeze tuwakaribishe viongozi wetu wa BASATA, alafu baada ya hapo bosi atamsimamisha bidada Anjella. Kama kuna maswali au kama kuna lolote anataka kuongea basi jambo letu tuko mbele. Karibu sana viongozi wetu.
Ndugu wasanii wa Konde Gang, ndugu waandishi wa habari, ndugu viongozi mliopo hapa pamoja na wananchi wote kwa pamoja, habari ya mchana.
Salama kabisa.
98% akasema marahaba in advance, wengi nimewapita. Kwa majina naitwa Mr. Nico, mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Nipende kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza sana management nzima ya Konde Gang kwa hii hatua ambayo mmeifanya leo ya kumtambua msanii chipukizi Anjella. Nilipata mwaliko huu kwa furaha sana kutoka kwa mwenyewe Harmonize akinihitaji nishuhudie tukio hili. Nikasema kwanza pongezi sana kwa kitendo ulichokifanya, kwa sababu sisi kama serikali, Baraza la Sanaa la Taifa, tuna jukumu kubwa la kuwatambua wasanii kuanzia wakiwa wachanga, ya kutambua vipaji, kuviendeleza na kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa na tija kwa wananchi na wasanii wale wenyewe na wananchi ambao wana vipaji. Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza sana kwa Konde Gang, na tukasema isiishie hapo, kwa sababu sisi tunatambua wasanii, basi tuchukue fursa hii kumsajili msanii, kwa sababu ili msanii aweze kuwa rasmi inabidi atambulike na chombo cha serikali ambacho ni BASATA, apewe usajili. Kwa hiyo tukasema leo hii pamoja na kwamba tumealikwa, tutakuwa kwenye party ya jioni tukijumuika pamoja na msanii wetu mpya kwenye Konde Gang, lakini tuchukue fursa hii ya utambulisho pia tumtambue kwa kumpa cheti cha usajili pamoja na kibali cha kufanya shughuli za sanaa, yaani awe sasa ni msanii rasmi. Kwa hiyo naomba kwanza tumpongeze kwa hilo, na niahidi tu kwamba kama alivyosema mwenyewe Harmonize kwamba hii haitaishia hapa. Jioni tutashuhudia jinsi ambavyo ana kipaji, jinsi anavyoweza kuimba na jinsi ambavyo amejiandaa au amejipanga kuitendea haki sanaa ya muziki. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana, Hongera sana na tuomba tumkabidhi cheti Bi Anjela. Karibu sana kwenye muziki.
Onyesha. Asante, tunashukuru sana kwa zoezi hili, na tukiwa tunaendelea na ratiba yetu, zoezi linalofuata ni kutambulisha na kuweza kutambua uwepo wa wazazi wake na Anjela ambao wako hapa, lakini vile vile itaambatana na zoezi pia la kusaini mkataba na kushuhudia masainisho pamoja na kufurahia hatua hii ambayo Anjela amefikia. Kwa hivyo naomba niwakaribishe wote wawili mjesogee kwa hapa.
Jamani. Jamani. Jamani.
Karibuni sana. Hatushikani mikono lakini tunawakaribisha sana. Yes.
Now I say
Yes. Babake na mamake na Anjela hawa hapa, na wao wameridhia Anjela kuingia mkataba na Konde Gang akiwa mmoja kati ya wanafamilia, na wao pia wanakuwa ni wanafamilia, na wao Anjela akiwa mwanafamilia, basi na wazazi tunaamini kwamba ni wazazi wetu sasa, na wao ni wafamilia. Naomba tuwapongeze. Sawa. Sasa zoezi litakaofuata pia ni kusaini hapa hapa ili tuweze kumaliza haraka haraka tuweze kuendelea na shughuli zingine. Kwa hivyo namba saini kabisa. Hiyo ndio mtoto. Okay.
Samahani, ungetuambia anasaini nini, maana tuliambiwa tu anasaini hapa.
Ndio mkataba leo. Unasinzia nini?
Alikuwa amelala huyo. Sawa, tuna kopi mbili, tutasaini kopi moja tu kwa ajili ya
Hapo.
Lakini niwakumbushe mkataba huu unasainiwa, sio kwamba Anjela ndo anauona hapa. Ulishapitiwa na wanasheria, kwa maana mwanasheria wa Anjela, mwanasheria wa Konde Gang, ndio maana wanasainiwa mbele ya waandishi wa habari.
Ulishapitiwa na yeah, Angela ushasaini? Fanya tu
Sasa mimi changu niletea tu pale.
fanya kama nani? Fanya tu sign kama nani. Yeah. Asante.
Hiyo picha ilipigwa kwenye jana. Kwa hiyo
Na wewe sign. Na mzee kuna God mzee hapa msaini. Na fanya hivyo.
unakuwa mgumu kama zuu bwana.
Mazoezi
Ya kumbumizie.
ya kwako huku pakie mkataba wake.
Sasa na mkononi.